Harakati za Bongo.
Yo,
Ni maamuzi yangu binafsi. Tumesema kwamba tuzaliwe na si tuende tukaoane, tuzaane na tuweze kujaza dunia. So I'm happy kwa sababu nimekubaliana na mwenzangu, upendo wetu, mapenzi yetu, tumeridhiana, kwa hiyo tumeamua kuamua jambo hili.
Okay?
Amba.
Wasanii wengi wakiingia kwenye ndoa tunaona kwenye muziki kidogo kuna kuyumba. Vipi?
No, mke wangu ni mmoja kati ya watu ambaye anapenda kazi zangu. Kwa hiyo yeye pia anasupport kazi zangu. Kwa hali hiyo sidhani kama kumuoa kama itakuwa anaua kazi zangu, hapana. Cause muziki ndio kazi yangu na muziki ni biashara, kila mtu anajua. Kwa hiyo hii ni ndoa, ni tendo ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ni mke wangu, atasikiliza mimi ninachomwambia na yeye nitamsikiliza anachoniambia. Ili mradi tusiwe tofauti.
Okay?
Yeah.
Yeye anajishughulisha na nini?
Yeye ni mfanya biashara, afanya biashara.
Okay.
Yeah, mke wangu ni mfanya biashara zake.
Sawa na mnaweza mkashare na sisi labda mlikutana wapi?
No. Ni of course mimi na mke wangu ni kabla ya kuwa mke wangu tulishakuwa na mahusiano zamani. Kwa hiyo kama mama amerudi tu kwa baba. Naomba Watanzania waelewe hivyo, ni mwanamke wangu kama miaka 10 iliyopita, 15.
Okay?
Yeah. Kwa sababu anaitwa Mariam.
Majina yake anaitwa nani?
Yeah.
Sawa,
Shabani Chavala.
Labda una lipi la kuambia wasanii wenzio ambao wao bado hawajafunga ndoa, wewe tayari umewaga ukapera, umeingia kwenye ndoa?
Tuamue sababu ndoa inampendeza Mwenyezi Mungu kuliko zinaa. Kwa hiyo tuoe tuweze kuwa na heshima katika jamii inayotuangalia, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Tunatakiwa jamii tuangalie na jifunze kutoka kwetu kama wanamuziki. Mimi nimeamua na wenzangu pia napenda waamue.
Umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
shemeji, neno moja kwa mme wako.
I love you so much.
Sawa, asante sana. Umependeza shemeji.
Harakati za Bongo.
Yo.